Da, mpaka saizi hawajafika. Nimewatuma tokea zamani waniletee mzigo wangu pamoja na pesa, lakini hawajafika. Na wasifike hapa kuniambia kuwa mzigo umeibiwa ama pesa hawana. Maana wakifanya hivyo nao pia nitasimamisha kazi ili nilete wengine waweze kufanya kazi yangu kwa uzuri. Vipi?
Poa.
Mimi nimekusubiri masaa yote, uko wapi?
Nimeghafilika kiasi.
Umeghafilika vipi juu ya mzigo wangu? Mbona mzigo mbaki uno? Aha. Mbona ni hivi?
Tumefika hapo mbele akaniambia ni huo mwingine mwachie, yuenda kuuzauza.
Amejifunika uso?
Ndio.
Sawa. Hakikisha mizigo yote unaiuza.
Sawa sawa.
Ukija hapa mimi nataka pesa.
Sawa sawa bosi.
Sitaki mzigo wangu urudi.
Sawa.
Sawa? Umekuja kwenye hii biashara yangu ili utafute maokoto ujiendeleze na familia yako.
Naelewa yote bosi.
Ndio hivyo. Siku zote mtaka cha mvunguni sharti ainame. Hapa mimi ninachotaka kazi yangu ifanye. Sitaki kujua kuhusu familia yako.
Sawa sawa bosi.
Shika. Ondoka hapa.
Wanangu wajua vipi? Bosi amesafiri kwa sasa. Ameenda kazi kidogo. Na akirudi akijua mzigo umepotea, sijui itakuwaje.
Ndio hivyo sasa. Hata sijui itakuwaje kwa sasa.
Da. Ila sijui ni nani alioiba huo mzigo.
Sasa ole wenu huo mzigo usipatikane. Mtakuja kumjibu bosi vizuri. Na mwamuelewa bosi kabisa. Msipofanya venye wataka huo mzigo wake kurudi, ataingiza chumbani kwake pale. Na mwamuelewa na yale mafuta yake jamaa. Sasa shauri zenu, msije mkafanywa kama venye Pididi yafanya wenzake.
We, sitaki hiyo michezo. Labda Mr. Patel.
Wadogo mbona zengua sasa? Wachukulia mimi poa sio?
Oh, hapa twetu jamaa suluhisho ni tutafute mzigo.
Mimi noma jamaa.
Mimi ndio nishawaambia hivi.
Sasa tutaongea wazo la kutatua, tutapata wapi mzigo wenyewe turegeshe wasema Pididi.
Wengine useme hivyo sasa.
Tuangalie namna ambayo tutapata mzigo wapi.
Sasa tutazuba hapa tufanye nini? Tutoke tukautafute.
Nendeni basi.
Wanangu tunkuja chimboni hapa sasa hivi kutafuta mabo oya mtu aroweke. Ule bosi ni mshamba kweli, ni mduanzi.
Mduanzi tu ule.
Tupi vumba, tumfanya biashara mwisho wa siku hakuna vumba.
Eti ngoja baadaye, baada ya sanga. Oa laja sasa hivi la chatika, eti la chatika sasa hivi ni wazimu.
Tume nyinyi kina nani?
Wamo tulia.
Mbona mwanifanya mko wangu?
Tulia.
Tulia.
Tulia. Kama ni mkoba wako nini?
Kama ni mkoba wako ndo utakina.
Achana na simu yangu.
Tulia.
Simu yangu.
Tulia, simu yako nini? Tulia.
Wewe madogo vipi?
Nini?
Amechukulia mko wangu na simu yangu.
Tulia. Tulia.
Usimuumize kaka watu.
Tulia ujue.
Tulia, wajifanya
Wa, Rosi, jichukue.
wazuri.
Jichukue.
Imba.
Ni sawa, nimekuelewa, ila niache kwanza nijipige pige ili nikianza naye maisha tuwe pamoja. Sawa mpenzi wangu.
Sawa, haina shida.
Nini mbaya bro?
Hamna kitu.
Basi chimba.
Oya, kwa hivyo mrosicha muoni tikeni sheria mkono na usio. Sawa, tutagongana.
Wewe nini wewe? Nini kwa mimi?
Nimewaita hapa kuongelelea jambo mlilolifanya alikunipendezea kabisa.
Yote wewe mwanangu, kwa zingatia makoto fresh, yasingetokea yote. Sema twala umiani hapa.
Kabisa jembe.
Huyo ndo baba lao, ndo ajali uwepo wetu. Kama ungefanya hivyo tu tusingelaumiana kabisa. Shakuta ni mwanangu. Toa mavumba fresh, watu wajaliliane, vumba watu wale maokoto. Shakuta.
Hapa hatujakuja kuteta, tumekuja kuongelelea yale yaliyo sawa.
Bana wewe nini? Mtoto akuchukulia kama mtengwa wewe nini?
Kabisa.
Mtengwa wewe. Shaona.
Kabisa.
Mwanzo yenda huko mitaani yenda yapakasa eti tukwenda tukazika watu.
Yajaza maneno tu na watu.
Oh.
Maneno watu ujue sumu ujue.
Sikia, wewe ukwenda ukapakaziwa na hao wanoko siji tumfanyaje mwanzo acha azimu.
Mimi naelewa mimi, au sio? Cheki mingi waomba mambo kama asijirudie tena.
Si bosi, wewe zingatia maokoto. Kama uzingatie maokoto mimi nitakutoana kwa wazee. Ushaona bosi, mimi nakuchukulia mwana kumbe mwanamisi bosi nini, mbona tulitana mapicha kishamba wewe?
Kabisa, mimi namshangaa.
Ah, mimi namshangaa huyu bosi naye. Ama vipi wanangu?
Ndio hivyo.
Fresh.
Basi
Wachimba basi.
Ndio shaamia.
Yo, mitaa hii mitaa, sikia mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa wa magangsta, tunauza shada na tuogopi sasa.
Poa. Vipi mwanangu, mbona tena sikuelewi?
Ani kicha wangu wewe acha tu.
Hebu shika hapa mwanangu. Changamsha kichwa.
Mwanangu, kuna watoto wanazengua mwanangu.
Wazingua vipi mwanangu? Usiniambie basi.
Kwani kiukweli mwanangu, kicha wangu, siamini kama nimeshindwa kueleza hisia zangu juu ya Kidembui mazee. Nampenda sana Kidembui, yani Kidembui amenichanganya, yani nimejikuta muoni na data katika mapenzi.
Wasikia, mimi sikupati kabisa. Rada zako sizielewi, niambiwa kuzengua kivipi mtu wangu?
Kwa kicha wangu, yani huwezi amini, kiusema kweli, nimemkuta pale ameketi yule kijana wa genge la Ndilo na Kidembui mwanangu, na unajua vile mimi Kidembui ninavyomind mazee.
Sasa mtoto mdogo kama yule ya kuzengua mtu wangu. Ndio kuibia mrembo hivi hivi naangalia tu.
Kuna watu katika ino dunia mwanangu wanatafuta kuumizwa, wanatafuta mabalaa. Na mwanangu mimi mtu ukimshika mimi namfanya vibaya.
Mwanangu azengua, azengua mwanangu. Gomare azengua nini?
So hivyo mwanangu mwana.
Ah. Sawa, isiwe issue, sikiza. Nitakusaidia kumpata yule mrembo.
Sasa hivi mwanangu ndo umesema.
Imeisha ugo manara, aminia hapo.
Poa.
Lakini wazengua mtu wangu.
Lakini nini? Ngoja niende zangu basi.
Bilwa na genge lake, kila na mbogi wake, wote ni mtaa wa magangsta.
Shwari. Tutakutana raundi mbili.
Ukija kwetu
Raundi mbili.
Ina mambo, raundi mbili haipingwi.
pau pau, kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki tutasaka, maana wengine wanavuta bom, wengine wanavuta shisha, wanaamini haya yote ni
Mimi kuzengua.
Wanangu, nimetuma mzigo, ushaona?
Au sio?
Huo mzigo mwanangu aingia leo leo. Huo doga namba yuko njiani, ushaona?
Au sio?
Yasema hivyo mzigo uko sawa, safi, yani mali safi, na wewe ndo utautesti, au sio mwanangu?
Haina shida changu.
Ushakuta mimi yani namjua kama bosi, lakini si
Si bosi.
Sasa kuaminia mwanangu.
ndo kabisa si bosi ule kamanda wenu, mshaona?
Ni hivyo kamanda, au sio?
Ule mwanangu mbwege tu, yani uza tu madawa na mati muite bosi, nitamwitaje bosi?
Hauwezi mwita kabisa.
Shangaa mimi mwenyewe.
Wazimu eti bosi bosi line mwanangu eti hiyo akuletea vidaa vyake tu tumuuzia fuma ukoto twamkata, au sio?
Ni hivyo sana kamanda.
Tukiuza sana Haipingwi sheria hiyo, sheria yangu mwanangu, ama wasemaje?
Haipingwi.
Fuli ndo kusema haipingwi hiyo.
Ndo sheria zangu Ama yeye asemaje kuhusu ile mizigo yako?
kabisa.
Ile mizigo yangu. Ile mizigo yangu mimi fuli. Ushakuta mizigo yangu mimi fuli.
Sema fuli je?
Fresh baridi mwanangu.
Sema
kabisa. Vipi wanangu?
Fuli.
Shwari.
Wa tano za nini? Usingongee, ushakuta. Mbona paka saa hii dogo nini? Mbona unaleta udwanzi wewe?
Cheki mwanangu nini? Mambo mengi.
Mambo mengi gani? Saa zote
Cheki mwanangu, yote siwe issue, mzigo ndo huu.
Mbona niletea mzigo mpaka saa hii ama vipi wanangu?
Cheki.
Shangaa udogo.
Wa msiwaze wanangu, mzigo ndo huu hapa.
Nini ndo nitakukata.
Kitu oriji hicho mwanangu.
Hata kama kitu oriji, hata kama mwanangu aleta utoto, cheki mpaka saa hii mwanangu aleta utoto.
Wa, mwanangu mambo mengi.
Mingi gani?
Cheki sema nini, si mzigo oriji mwanangu.
Cheki.
Fungue hebu tutest.
Unsema kweli, nipe mwanangu.
Huo mzigo oriji wana.
Cheki ngoja we nyamaka mwanangu, testi kama ndio ama sio, kama mafambai.
Mpe mzigo
Oa ndo wenyewe mwanangu.
Wenyewe
Nakwambia. Kuli basi.
Kuli onana round
Shwari.
Kwa tukelisha.
Chenyewe hicho mwanangu.
Wa, Gomanari.
Ola.
Vipi nashangaa mpaka sasa hivi mbwembwe simuoni maskani. Sijamuona chimboni mimi.
Ndiyo mwanangu, yaani bosi amempa kazi mbwembwe. Alafu chengine mwanangu, nimewasiliana na bosi. Bosi ameniambia Shona, uchape kazi mali kwa mali, yaani uchape kwa bidii sana mwanangu.
Aminia Gomanari. Yaani hapa tunachapa kazi vilivyo. Alafu mwambie boss aondoe shaka.
Hiyo haipingwi, mimi nitafikisha ujumbe wako.
Hapa sisi tuko makini sana, tunachapa kazi.
Mimi na mind.
Mm.
Oya.
Nakuwaje?
Shwari baridi.
Bana, mimi natokea bana, kuna issue.
Issue gani ya kicha?
Kuna watoto hapo mwanangu, alikuwa anapita mitaa kati hapo.
Ndio.
Jaribu kumtetea mrembo kidogo hivi. Jambo akanichukulisha mimi ka
Kali. Kali. Kwa hivyo wewe unataka nini katika kitaa chetu?
Yaani alafu isitoshe aliyekuelekeza katika chimbo letu nani?
Mimi si mgeni katika maana mimi nilikuwa nafuata, nataka mnifanyie revenge. Mimi niko radhi nitawapatia chochote kile mnachokitaka, lakini ili mradi tu revenge ifanye nini?
Sikiliza kichaa wetu. Yaani kwa sasa sisi hatufanyi mambo kama haya. Yaani sisi kwa sasa hivi tunadili mambo na biashara, mambo ya watalii, mtu anakuja na kutafuta watalii.
Sasa tudili na mambo ya vita, mambo na vita sasa tushachoka yani kiufupi, au sio?
Sisi tunadili na mambo na biashara. Hiyo kazi yako uliyotupa sisi hatuiwezi.
Yaani unaingililia vitu ambavyo si vyako. Kwanza mbahati nilikuwa hata kuua madogo chini.
Unazingua.
Unaingia mtoa aone, alafu unaleta nyodo nyodo hapa eti sijui nini nini, chimba.
Mitaa hii mitaa, sikia mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa wa magangsta, tunauza shada na tuogopi sasa. Bilwa na genge lake ndilo na mtaji wake, wote ni mtaa wa magangsta. Ukija kwetu mara kimbao mbao, kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki tutasaka, maana wengine wanavuta bom, wengine wanavuta shisha, wanaamini haya yote ni maisha. Chereko chereko wahuni ni zagamue zagamua, chereko wahuni ni ganzaga.
Kwa sasa biashara inaenda vizuri, tukiwemo naye Madam Stefania. Hofu yangu kuu ni je, akigundua kuwa siko na Ndilo, mkataba tuliouweka wa 50% 50% each bado hatujaandikishana, na ndio mkataba ninaoutaka kwa hamu na gamu, kwa sababu ya kiwango kikubwa sana cha pesa nitapata. Na je, atakubali kusahihisha mkataba huo bila Ndilo? Kiukweli nimechanganyikiwa.
Ila sawa, wacha tuone.
Zagamua niga nisizagamue, zagamua chereko wahuni nigizagamue, zagamua